Mashabiki nchini Tanzania wameibuka na mjadala mkubwa kwa kuonyeshwa kwamba wamechukizwa sana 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 na kitendo cha mwanamuziki Harmonize kuenda mpaka nchini Kenya na kufanya show ambayo hajalipwa hata senti 10. Hii ilitokea lini? Ilitokea weekend hii iliyoisha ambapo show ya tarehe 10 ilimhusisha Harmonize kwenda kuperform kwenye jukwaa ambalo alikuwa anaperform msanii Spice kutokea nchini Nigeria, ambaye alisema pale kwamba kupitia hisia zake akasema kwamba nilivyomwambia tu Harmonize kwamba ninaenda kufanya Harmonize aliposikia tu kwamba ninakuja kufanya show nchini Uganda, na kwa sababu ilikuwa ni East Africa kwa ujumla, basi aliamua kufunga safari kutokea nchini Tanzania kwenda nchini Uganda kwa ajili ya kumsapoti bila hata kumpa shilingi 10. Alionyesha upendo mkubwa sana. Mara baada ya hapo tukaweza kuona bendera ya Tanzania ikipeperushwa pale jukwaani na vitu kama vile. Hii inamaanisha nini? Kwamba huenda ikawa Harmonize alikuwa ana target zake maybe sana kwenda kuperform kwenye jukwaa ambalo ameperform Spice kutokea nchini Jamaica. Kwake ilikuwa ni bonge moja la exposure. Lakini vipi kwa upande wa wasanii? Wasanii siku hizi wameonekana kama ni mwendo wa kushindana hivi, kwamba tuliweza kuona Diamond akiwa anafanya show yake Dodoma, huku Harmonize naye akiwa ameenda kimataifa zaidi, yani kwamba ametoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Shughuli bado nyingi zinaendelea pale nchini Uganda, lakini kikubwa sana kimesikika kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize amejishusha level zake, brandi yake kubwa ameweza kuishusha, lakini pia huenda ikawa ameweza kujizuia promo nyingi sana ambazo zitakuwa zinatoka kutokana na brandi yake zikaanza kupunguzwa na hawezi tena kulipwa akiwa ameenda kufanya show nyingine za nchi za nje, like kama akienda Kenya au Uganda au sehemu yoyote ile, mapromoter wanaweza wakamkazia kwa sababu tu aliweza kwenda kufanya show bure. Hii sio mara ya kwanza kwa Harmonize kutoka kwenda kumsapoti msanii mpya au tuseme msanii ambaye anakuja kufanya show kwa mara ya kwanza East Africa kwenda kufanya support. Kama tunaweza kuona alienda kwa Burna Boy lakini hakuweza kuperform kwa sababu hakuwepo kwenye rehearsal na vitu kama vile, na hii ilikuwepo ni nini? Ni for free pia. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana ku show love na si vibaya kwake kama anaweza akaja akaeleweka siku moja ikatokea amepata kolabo lake pamoja na Spice na vitu vingine vikaendelea kuwa kama kawaida, akajikuta amepata pesa nyingi kuliko alivyokuwa anatarajia kwenda kufanya show naye. Hii ni PMTV 2, mimi ni Teddy Allen. Andika maoni yako hapo kwamba wewe mwenyewe umejisikiaje Harmonize kwenda kufanya show bure, na vipi anaweza akaendelea kupata exposure kama alivyokuwa anapata zamani, thamani yake inaweza ikashuka ama ikapanda. Subscribe, lakini pia share uwezavyo, kwa sababu story bado zipo kibao sana.